Sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Na raia mmoja wa Kenya ambaye ametaka kutotambulika ameeleza yaliyomkumba wakati alipozuiliwa katika kituo cha polisi cha Oyster Bay nchini Tanzania kwa muda wa siku 8 kufuatia ghasia zilizotokea kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu nchini humo. Mkenya huyo ameeleza kuwa wakati wa kifungo chake alikutana na watu wengi kutoka nchi zinazopakana na Tanzania wakiwa pia wamezuiliwa katika kituo hicho cha polisi.
There's a barrier. It's the army. My view is that it's the army. Of course, as you expect, the army is there to protect you. While there, cops who are in plain clothes ask for passport. In my mind, you have every document, everything is fine. They ask to check my suitcase, everything is fine. And then they make you stand to the side. Subsequently, about an hour later, so they keep my passport for an hour. During this time, they also took my phone but handed it back. During this time, I can chat my family. I'm telling them we have a small stop by the army because there isn't much. And I have all my documents. So about an hour later, a police car comes. And that's when things escalate. And they escalated in a minute, in about 5 minutes. It was very quick.